Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mie wako Abdurazak Inguti anakukaribisha katika Ukumbi wa Kiislamu. Wiki iliyopita tulizungumzia jinsi hulka ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilivyokuwa, na wiki hii tunaendelea katika mazungumzo hayo hayo na Sheikh ambaye ni Sheikh wa Masjid Jamia katika eneo la Isiolo. Biidhnillahi taala, tuchukue fursa kwanza ya kusikiza kaswida, kisha tukirejea tutaendelea na kipindi chetu cha Ukumbi wa Kiislamu. Nana Aisha radhiallahu anha aliweza kusema kuwa hulka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Qur'ani, na upo mfano upi wa kufuata isipokuwa mfano wa masahaba wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biidhnillahi taala, tuchukue fursa hii ya kuingia katika mawaidha ili tupate kunufaika kutokana na kile ambacho Sheikh atatuarifu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala Rasulillahi wa man ihtada bihadi ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu waumini, kama tulivyoongea wiki iliyopita juu ya suwar ya sahaba ama sifa za masahaba, tulilionea tena tuendelee na hiyo mada leo. Kwa hivyo mada ya leo ilikuwa tunaongea juu ya sahaba. Sahaba alikuwa ni watu wanashikamana na mambo ya khair, wanashikamana na mambo la khairi zaidi na wanakaribia Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliuliza siku moja, nani kati yenu, anauliza masahaba, nani kati yenu leo ameamuka akiwa amefunga? Abu Bakar akasema, mimi ya Rasulullah. Akauliza, leo nani amefuata janaza? Yani mtu amekufa akaenda kazika. Abu Bakar akasema, ana ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza, nani leo amelisha miskini? Abu Bakar radhiallahu anhu akasema, ni mimi ya Rasulullah. Hivyo ndio utakuta sasa hizo sifa zote inasanyika kwa mtu mmoja. Hebu angalia ndani ya siku moja. Hivyo ndio sahaba sallallahu alayhi wasallam alikuwa wanashikamana na mambo ya dini, jambo la khairi, kukaribia Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati. Sasa sahaba ndio alikuwa wakishindana hivyo juu ya khair. Siku zingine alikuwa ilitokezea Mtume sallallahu alayhi wasallam kana sahaba yake ndani ya msikiti. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, atawatokezeeni rajulu min ahli aljanna. Kuna mtu atatokezea tu saa hii ataingia kwa hii mlango, rajulu min ahli aljanna. Sahaba fulani akaingia. Alafu hiyo sahaba ameshika viatu yake kwa mguu ya kushoto na maji ya udhu inatiririka kutoka ndevu yake. Ikafika siku ya pili, sahaba akasema ile hivyo vile alivyosema, kuna mtu kutoka min ahli aljanna, mtu kutoka miongoni ya watu wa janna ataingia kwa hii misikiti saa hii atawakujieni. Wakati hiyo mtu amekuja ni yule yule tu ndio ameingia. Siku ya tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anakaa na sahaba yake akasema, leo kuna mtu min ahli aljanna ataingia kwa hii misikiti, atawakujieni saa hii. Hivyo sahaba yule yule tu akarudia akaingia kwa ile misikiti. Subhanallah. Hebu angalia vile sahaba alikuwa wanashindana juu ya jambo la khairi mpaka wakasifiwa ni min ahli aljanna. Kadhaa wakabashiriwa min ahli aljanna. Sahaba kadhaa walibashiriwa wakiwa hai, wakaambiwa hiyo sahaba watu ni kutoka ahlul janna. Sasa kwa hivyo ndugu Waislamu, hiyo ni kushindana juu ya khair, kukaribia Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo mtu hajapata sifa ya ahlul janna hivyo tu bure, bali ajili ya kushindana, ajili ya kushindana ndio amepata hiyo sifa. Ajili amekaribia Allah subhanahu wa ta'ala amepata hiyo sifa. Sasa ndugu Muislam, utakuta sasa Mmoja kutoka sahaba kijana barubaru akasema, ndugu yangu mimi, akaendelea mtu akasema, mimi nikosana na baba yangu, sitaki kuongelesha siku tatu, sasa kwa hivyo nipate pale ya kulala. Ndio anataka kujua siri gani, siri gani. Ndio huyu sahaba akakuwa ni mtu ambaye anakaribia Allah subhanahu wa ta'ala mpaka mambo fulani min ahli aljanna. Wakati amepata, akasema sawa, nitakupea pale pa kulala. Baada amepata, amelala kule siku tatu, ajakuta tofauti ile kazi kubwa hiyo sahaba anafanya. Lakini kuna jambo moja kubwa sana anafanya, haamuki usiku, haamuki ajili salatu layl. Sasa jamaa akashindwa, akamueleza ile kisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku tatu tofauti tofauti alitueleza mtu min ahli aljanna, mtu kutoka watu ya janna ndio anaingia, wewe ukaingia. Siku tatu tofauti, ikakuwa nani wewe tu, si mtu tofauti. Sasa ndugu, nakuuliza, mimi sijakosana na baba yangu, lakini alikuwa anataka kujua tu ile ibada nzuri wewe ulifanya na mimi niweze kufanya nipate hiyo sifa. Akaambia, sikiliza ndugu yangu, mimi sifanyi jambo kubwa zaidi, wacha ya fardhi, ile nafili kubwa, ile kando kando kubwa, kuna ile kitu mimi nafanya. Jambo ile mimi nafanya, nikienda kwa kitanda changu ninakuwa mtu moyo safi, umma hii yote nawasamea, kila mmoja namsamea, sina uchuki na mtu yoyote, roho yangu safi na mtu yoyote. Ebu hiyo usafi wa moyo, usalama ya roho, kweli hiyo ni kazi ngumu zaidi. Sio kila mmoja anaweza kuwa nao, sio kila mmoja anaweza kuwa. Usahau yale ambayo umetendewa, umeudhiwa, usahau, usamee mtu kwa ajili inna Allaha afuwun, inna Allaha afuwun yuhibbul afu. Mwenyezi Mungu anataka kusameheana, sio kila mmoja anaweza hiyo. Hiyo ni kazi ngumu. Usalama wa moyo, huna uchuki na mtu yoyote, bali wewe unapenda watu wote. Mpaka hata Mtume Muhammad, hiyo sifa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuwa nao. Hata wakati mwingine akasema, msiniletee siri ya sahaba yangu, msikuje uniletee mambo ya sahaba unichochee. Mimi nataka kila mmoja akikuja kwangu nicheke na hawa na nifurahi na hawa na niko na roho yangu nakuwa iko salama na hawa. Hivyo ndio Muislamu anatakikana, ukienda kitanda chako uwe umesamea Waislamu yote. Hiyo sahaba alipata hiyo sifa ya ahlul janna, na hiyo hivyo ndio sahaba alikuwa. Hiyo ni picha moja, sahaba alikuwa wanakuwa wana sifa kama hiyo. Alafu kuja kwa jambo lingine, vile wanashindana juu ya khair. Wakati mwingine Mtume alisema, nani atatoa mali ya? Nani atatoa mali? Abu Bakar akasema mimi nitatoa. Ali akasema mimi, Umar akasema mimi natoa. Asubuhi akakuja Abu Bakar kwanza akaanza na Umar. Umar, umekuja na nini? Ya Rasulullah, nimekuja na hii mali. Umebakisha ngapi kule kwako? Umebakisha nini watoto wako? Akasema nimebakishia nusu. Kiasi ile nimekuja naye nimebakisha kama hiyo. Abu Bakar akakuja. Abu Bakar, umekuja? Nimekuja na hii mali ya Rasulullah. Umebakisha kiasi gani? Akasema sijabakisha hata moja nyuma, yote nimewachia hao watu, watoto wangu nimewachia Mungu na mtume wao. Hebu angalia hapo, Umar akasema wallahi sitaweza kushindana na Abu Bakar. Hivyo ndio sahaba alikuwa wanashindana. Umar alikuwa anataka kushinda Abu Bakar, akaleta nusu ya mali yake, lakini akakuta ya ajabu, Abu Bakar ameleta mali yake yote, hajawacha chochote. Akauliza, umewacha nini? Anasema nimewachia Mungu na mtume wake. Hivyo ndio sahaba walikuwa, hivyo ndio walikuwa wanashindana juu ya khair. Leo sisi tuko namna gani? Tunashindana juu ya jambo la khair. Wakati fulani anatoa sadaka, jaribu kushindana, toa kuliko yeye, jaribu kutoa sadaka kuliko yeye, enda toa hata usiku. Alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, wale wanatoa katika hali ya shida, hali ya starehe, hali ya furaha, hali yote wanatoa. Wale wanatoa mali yao usiku na mchana. Uwe katika hata usiku, Pengine amuka hata saa 6 usiku, kuna miskini wewe unajua, tumia M-Pesa ndio ingie katika wale hata wanatoa mali yao usiku. Hivyo ndio sahaba, ndugu Waislamu, alikuwa wanashindana juu ya dini hii. Ndio sasa hata sisi ndugu Waislamu inabidi tuwe namna hiyo. Sahaba alikuwa ni watu wakarimu, watu ambaye wanaathiri juu ya nafsi zao. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fab'atha ila nisaihi faqulna ma ma'ana illa al-ma faqala rasul sallallahu alayhi wasallam man yadhummu au man yadhifu hadha. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja kwa wake zake, kila mmoja nani mgeni alimkujia akauliza nani, anauliza wake wake nani ako na kitu. Kila mmoja wake zake anasema tuko na maji tu ya Rasul, hatuna chakula nyumbani. Alafu baadaye akauliza nani atachukua huyu atafanya awe ni mgeni wake. Alafu hapo sahaba wakaweza kushindana kuchukua ile mgeni, wakaweza. Faqala rajul min al-ansar ana ya Rasulullah, fantalaqa bihi ila imraati faqala akrimi dhaifa Rasul sallallahu alayhi wasallam, akasema heshimu huyu mgeni ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akasema ma indana illa qutu sibyani, akasema sina chakula ila chakula ya watoto wangu. Hapo ndio sasa ile chakula ya watoto waliweza kupea ile mgeni. Hivyo ndio alikuwa sahaba wanaathiri. Alafu utakuta mfano mwingine mmoja kutokana kati ya vita, utakuta picha ya sahaba inajitokeza zaidi katika uwanja wa vita. Kama mnavyojua, kiu inazidi, kiu inazidi kwa ajili ya ile kupigana jua kali, mtu anasikia kiu zaidi. Hata saa hii wale ambao wanaenda vita ukiwauliza watakueleza kweli wakati ya vita mtu anasikia kiu zaidi hata kuliko njaa. Ndio sasa wajaraha tatu walikuwa wanalala, huyu anasema maji. Wakati sahaba fulani anataka kuletea maji, akasikia mwingine anasema maji, huyu akasema uniwache, pelekea ndugu yangu. Wakati yule anakuja anataka kupewa maji hivi, anasikia mwingine ya tatu anasema maji. Akafikishwa kwa ile ya tatu anakuta amekufa. Akarudi kwa ya pili akakuta amekufa. Akakuja kwa tatu amekufa, yote ajili ya kiu. Kila mmoja alikuwa anaona yeye akufe, lakini apewe mwenzake. Kila mmoja akufe. Leo kweli hiyo sifa taathir ala nafs, kujinyima na kupea ndugu yako, kujikataza na kupea wenzako, hiyo kweli hiyo sifa tuko nao, hiyo sifa tuko naye kiwango gani? Mara nyingine unajiona wewe ni mkarimu. Akhil karim, mkarimu ni mtu ambaye anajitolea mali yake vizuri, yale ako naye. Mfano useme unakuja unatoa sadaka. Sasa ukitoa sadaka alafu wewe unaleta 10,000, pengine wewe uko na milioni kadhaa, umetoa percentage gani? Miskini yako ndani ya hii misikiti akitoa, akuje atoe mfano ile ako na shilingi 500, ile 500 akuje apeane. Hiyo mtu ndiye ametoa mali yake yote. Ndio wewe ulitoa, ukiangalia kwa kuangalia watu unaona umetoa na pesa kubwa, lakini yule ile mtu amejinyima ile kidogo ako naye, ile shilingi 1000 ako naye yote amepeana, na wewe umetoa 10,000 lakini umebakisha kiasi gani? Hivyo ndio taathir ala nafsi. Hiyo ndio sasa imekosekana. Kwa nini dawa imesimama? Kwa nini madrasa ya Kiislamu imesimama? Kwa nini amri ya khairi ya Kiislamu yote imesimama? Kwa ajili imekosekana kwa muhsin, kwa wale watu wazuri ambao wanatoa mali yao ajili ya dawa, ambao wanafanya hiyo kazi, ndio imekosekana. Ndio natakana wale Mwenyezi Mungu amepea mali wawe wakarimu na hiyo mali yao, waweze kuathiri Waislamu. Kuna masakini na fukara ya Waislamu ambaye hawana mtu yote isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wanaongojea nyinyi enyi watajiri wa Waislamu. Hii mali ni amana, na hii amana Mungu ndiye anajua kwa nini amekupatia wewe custody, wewe ndio unahifadhi hiyo mali. Jaribu kutoa sadaka bil ma'ruf, usikwambie toa yote, lakini changia kila pale la khairi. Nasema hiyo ndio tuweze kuiga masahaba ridwanullahi alaihim, hata si tuwe kama wao, tuwe watu wazuri, watu wanapenda watu, watu wanapenda wenzao, watu wanapenda fukara, watu wanapenda umma, watu wanapenda da'wa, watu wanapenda kushindana, watu roho safi. Tunatakana tuwe namna hiyo. Wajazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.
Kwa Mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iwapo tunampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi tumfuate mtume wake ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sitaongeza na kupoteza maana ambayo tumepata kutokana na mawaidha ya Sheikh, ila tu ningependa tuingie katika kitengo cha madrasa.
Man huwa Sayyidina Muhammad, ni nani huyo kiongozi wetu Muhammad? Huwa Rasulullahi, yeye ni mtume wa Allah, ila nasi kafatan, kwa watu wote, wa akhirul anbiyai, na ni mwisho wa mitume, wa imamu rusuli, na ni kiongozi wa mitume. Bimadha jaa, amekuja na nini? Jaa bidini islamia, amekuja na dini ya Kiislamu. Alladhi la yaqbalu Allahu, ambaye hatakubali Allah, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, dina ghairahu, dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu. Min ayi kabilatin abawau, na wazazi wake ni kabila gani? Wa huwa min nafsi sadati Quraishi, na wazazi wake ni kabila cha Makuraishi. Ashrafi kabilati, kabila tukufu, fi Makkata almukarramati, ndani ya Maka tukufu.
Katika UkumbiWaKiislamu tunatia nanga mpaka wiki ijayo inshallah, na alhamdulillah tumeweza kutekeleza kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametuwezesha. Basi kumbuka unaweza kuwasiliana nasi katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni @UkumbiWaKiislamu Channel 1, ukituuliza maswali yako, ukituwasilishia mapendekezo yako na pia mambo yoyote ambayo ungependa kutuarifu katika ukurasa wetu wa Facebook, na tutafurahi sana kusikia kutoka kwako. Mpaka wiki ijayo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.